Mambo mazuri yamefanywa na wizara na taasisi zake, lakini sasa kwenye matumizi tuna mambo ya kufanya ya kuisaidia wizara na taasisi kutoa elimu, kuzungumza, kuwaelimisha wananchi, kuwaelimisha watumishi, ili tukitumia mifumo hii vizuri, basi mambo mengi sana yatapungua. Mheshimiwa Waziri, kamati yetu hii pamoja na wizara yako pia tuko na wizara ya TAMISEMI. Na ukiangalia kwenye halmashauri huko ndo kuna makero mengi, kuna mambo mengi. Nikuhakikishie tumeyabeba haya, tutaendelea kuwasisitiza wenzetu watumie hii mifumo ili kurahisisha mawasiliano na kuondoa tatizo na makero mbalimbali ambayo imekuwa ikiwakabili watumishi wetu na wananchi. Na ni tuendelee kufurahi kwamba tumeona katika mawasilisho yenu unaweza ukajua tatizo hili limekwama kwa nani, na unaweza ukajua kabisa Mheshimiwa Rehema kama mtumishi wa eneo fulani amefungua tatizo fulani, kero fulani ameiona, alafu akaipotezea. Yaani kwa kweli mmefanya ubunifu wa hali ya juu na tuendelee kuwapongeza sana.
Moja ya majukumu ya IGA ni kuendeleza utafiti na ubunifu ili kuboresha utoaji wa huduma za serikali kwa umma kupitia TEHAMA. Hivyo kituo hiki kinafanya utafiti wa ubunifu wa huduma mpya za serikali mtandao kutokana na mahitaji ya serikali katika utoaji huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumekuwa tukiboresha mifumo yetu na hivi karibuni mwezi wa 7 tulitengeneza pia mfumo ambao wananchi wanaweza kunifikia mimi kama waziri wakati wote pale ninapokuwa. Mfumo huu ambao unaitwa Sema na Waziri, ambao pia mkurugenzi hapa atapata fursa kuonyesha pale ili kupunguza gharama kwa baadhi ya watumishi walio katika mbali na nchi yetu hii. Wapo watumishi ambao wako kule Mtwara, wako kule Lindi. Kupitia mfumo huu ambao tumeuzindua, watumishi hawatakuwa na haja tena ya kuja Dodoma. Wanaweza wakatuma attachment ya document zozote zikatufikia, zikanifikia popote ninapokuwa, na watendaji wangu wakazipata pale pale na kuanza kuzifanyia kazi. Lakini mfumo huu unatoa fursa pia hata kurekodi audio, kurekodi video kwa mtumishi na akatutumia na tukaipata pale, nikaipata pale pale na kuifanyia kazi. Kwa hiyo mfumo huu unasaidia kupunguza gharama kwa watumishi ili wasiweze kusafiri kutoka mbali kuja hapa Dodoma. Lakini kupitia mfumo huu mkurugenzi atauelezea vizuri. Tumeweka utaratibu katika maeneo ambapo pengine watumishi kuna mapungufu ya 3G katika maeneo yao, wanaweza wakatuma message tu za kawaida na message hizo zikatufikia moja kwa moja, na tutaona hapa ambapo mkurugenzi anapokuwa anatupitisha, na pengine wajumbe watapata fursa ya kuingia kwenye mfumo huo na kuona namna ambavyo mambo haya tunayapeleka. Dhamira yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kusogeza huduma karibu kwa watumishi wetu wa umma na kupunguza kero na changamoto kubwa walizonazo watumishi wa umma, na tumedhamiria kweli kweli kuhakikisha kwamba eneo hili tunalidhibiti na tunaliweka sawa.
Kituo hiki kina focus zaidi kwenye ubunifu na utafiti ili kuleta maendeleo katika TEHAMA ili tuweze kuboresha utoaji huduma kwa wananchi, na dhamiri yake inaendana pia na lengo hilo. Focus kubwa ni homegrown talents. Tunataka kutumia vijana wa kwetu wa ndani. Na ndio maana tuna focus sana kuhakikisha kwamba tunawajenga wenyewe na tunaleta hapa wanachanganyika na kuweza kupata uelewa tofauti. Na eneo la pili ni homegrown solutions. Tuweze kujenga mifumo ambayo ya kwetu hapa ambayo itasolve matatizo yetu wenyewe. Huko nyuma kumekuwa na kununua mifumo mikubwa mingi sana kutoka nje, lakini ukifika hapa kweli mfumo ni mzuri, unafanya kazi vizuri Malaysia, lakini ukiuleta hapa kwa mazingira yetu haufiti. Kumbe tukijenga wenyewe basi tunajenga kufuatana na actual mahitaji yetu ya ndani hapa. Kwa hiyo hata baadaye ukihitajika kukua, kwa sababu tumejenga wenyewe, basi tunaukuza vile tunavyotaka. Hata sera zikibadilika ni rahisi kubadilisha.